Vijana wetu sasa hivi miaka 30 nguvu za kiume hakuna, Ni haba kaputi.
Ni aibu. Aibu.
Na hata kama zipo basi unakopwa. Watu wanakopa mikopo wasioweza kuilipa, wana madeni makubwa mno, wanakopa.
Unakopwaje Mama Cherry? Hebu nielezee, hebu go deeper. Go deeper hapo mama.
Yaani mwanamme anaenda na mke wake, mke afiki kileleni.
Yeah.
Mwanamme anakwenda 2 minutes.
Kamaliza.
2 minutes amemaliza, mwanamke bado.
Ah, ndo kukopa.
Na kwa mwanamke ambaye amefundishwa, anakukopa.
Ndo kukopa.
Na kwa mwanamke ambaye amefundishwa anaelewa kabisa kama huyu bwege huyu sasa hivi anataka kumaliza huyu. Anaanza kukwambia mi bado siwezi. Sasa huwezi, mimi nimekuja huko nyumbani kwetu nilikuwa sili chakula, nimekuja kufanya nini hapa? Basi anakwambia basi darling, labda asubuhi. Darling, labda asubuhi. Asubuhi hapo foleni za Dar es Salaam ama sijui kwingineko wapi mnataka kuwahi kazini. Asubuhi inakuwa haraka haraka, linamaliza tena. Siwezi. Anakukopa mwaka mzima, anakukopa wewe. Ndio maana nakwambia wengine wanapata kansa za matiti za nani? Wanasema hivi, wanaita kuna neno wanasema mtu anakuwa ndani na feelings ambazo hajazi express.
Zinaleta magonjwa.
Unexpressed emotions. Zile mwanamke anakuwa hana release na huku anasikitika.
Zinalimbikiza magonjwa.
Sasa huyo akipata mtu mwingine, mimi nawaeleza vijana wa kiume sasa.
Sawa.
Akipata mtu mwingine huyu inakuwaje? Mke atahama nyumba.
Lazima.
Ataondoka.
Yeah.
Ni kweli kabisa. Ndio hiyo ilimtokea bwana mmoja anaitwa Masawe. Hii ni kama story. Naongezea. Amekwenda Rombo, kaenda chukua binti, kamleta innocent girl. Amekaa naye Masawe, kumbe pale pana Fadhili, maana Masawe alikuja akamuintroduce mke wake, jamani yeye nimemleta, watu wanacheki.
Binti kama nani sasa, kama mfanya kazi?
Kama mke.
Binti wakaenda oa.
Ehe.
Kenda kwao, kenda oa. Sasa yeye ni dereva wa daladala. Kwa hiyo 10 usiku anatoka. Anaenda kuendesha daladala. Lakini amemleta binti jamani, na mimi sasa hivi nimepata jiko.
Safi.
Mtoto mzuri. Ehe, nyumba ya jirani pana Fadhili. Fadhili akacheka akasema, huyu binti mimi hanipiti. Akapiga lugha miezi 6, binti anakataa. Mimi bwana, mimi ni mke wa Masawe. Sema na mimi sikuoi, najua wewe ni mke wa Masawe. Lakini ndio hivyo.
Napita tu.
Nakupenda, sasa itakuwaje? Miezi 6 siku kambananisha nani hii sokoni ananunua ndizi. Akabasi mimi bibie nitakuacha ukapike umalize, lakini tukutane mahali fulani. Mwanamke naye sijui imekuwaje, ndio hivyo nasema ibilisi, lakini ibilisi ni wewe mwenyewe mtu. Akaenda gesti, kaenda na Fadhili, kufika anakuta mambo ni tofauti kabisa, hajawahi kuyaona maisha yake.
Na ya Masawe. Oh no.
Hajawahi kuyaona maisha yake. Fadhili anamtolea ufundi, ana connect mawaya, mawaya yale anajibu. Akaona hapa sasa haya ni mambo gani ya Rabi Stala, mbona mambo mageni? Akaanza kumwambia Fadhili, lakini unajua mimi mke wa Masawe. Asema najua mke wa Masawe. Lakini simalizi sasa, nitafanya hivyo hivyo kidogo kidogo. Bibi amenogewa, binti amenogewa zaidi kabisa, anamwambia Fadhili, maliza kila kitu, Masawe atakula mafi yake. Sasa ndio hapo.
Unaona sasa hapo?
Sasa unafikiri Masawe alikuwa na mke tena pale?
Oh my God. Hamna
Hapana.
Hamna mke tena.
kitu.
Hakuna tena pale.
Sasa ndio hivyo, hawateki hata time kujifunza. Sasa hivi wanajifunza kwenye video za pono. Pono ile wanafanya wazungu, wana
Hamna
Yeah.
staili zao.
chochote.
Yeah.